Mtazamaji bwana, moja kati ya habari ambazo zimemeke headline huko mtandaoni, nadhani kila mtu atakuwa anafahamu kwamba MWIJAKU bwana amekuwa akimeke headline kupitiliza kufuatia kwa kile ambacho kimetokea kati yake yeye na mkewe ambaye ni mwanamke ambaye ameishi naye kwa muda mrefu, ana mtoto mmoja na wamepata mafanikio mengi wakiwa pamoja. Na kama unavyoelewa ni kwamba MWIJAKU bwana amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakielezea na kuwashawishi watu wengi sana waoe. Yani amekuwa akishawishi vijana wahakikishe kwamba wanaingia kwenye ndoa, waache uzinzi, waache mambo ya kurukaruka na wanawake tofauti tofauti, waoe ili wafanye maisha, wapate riski zao sahihi na vitu vingine kama hivyo. Sasa at the end of the day ni kwamba jambo ambalo limekuja kushangaza watu wengi sana ni kwamba baada ya kuonekana yeye mwenyewe pia MWIJAKU ameachwa na mkewe.
Running forever, I'll be if there is nothing there. Feeling.
Kutokana na hilo ambalo limetokea ni kwamba MWIJAKU bwana amekuwa akiroroma huko mitandaoni akiwa anaposti mara kwa mara kuhusiana na kile ambacho kimemkuta baada ya mkewe kumwacha. Na at the end of the day bwana, tumeshuhudia kwamba hata ilibidi aende mpaka kwa Diamond akamwombee msamaha kwa mkewe. Yaani MWIJAKU alienda kwa Diamond Platnumz kwa lengo la kwenda kumwombea msamaha. Yaani ameenda kumuomba Diamond amwombee msamaha kwa mke wake.
Chika. Unanishauri nini? Eh?
Shauri kwanza, kama ulivyoshauriwa kuzini sio kitu kizuri, kuhakikisha kwamba lazima usuluhishi.
Sio kitu kizuri kweli.
Mimi sishauri
Nisikoni pambano.
pambano, suluhisha malumbano yapo, ugomvi kawaida katika familia.
Ndio.
Huyo ni mke wetu, tumehangaika naye, tumeishi naye vizuri, changamoto kawaida.
Kweli. Kweli.
Shemshem,
Niombe msamaha ndugu yangu.
nakuombea msamaha, nakuombea msamaha, naombea msamaha Shem, tafadhali.
Ali, simsikilize ndugu yangu.
Tumepitia kipindi kigumu sana, na msamaha usipoleta naona zidi kupitisha kwenye kipindi kigumu.
Kabisa.
Please Shem, maliza hii kitu.
Nisamehe ndugu yangu. Nakwenda kuomba msamaha. Nakwenda ndugu yangu.
Embrace the pain when I'm with you. That's how I do.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ni kwamba kwa upande wa MWIJAKU aliamua kwenda kwa Diamond Platnumz kumwambia kwamba amwombee msamaha kwa mkewe, lakini at the end of the day bwana, mke wake mwenyewe alichokuja kukijibu ni kwamba aliweka bayana kwamba hana mpango wa kurudiana na MWIJAKU. Mke wa MWIJAKU bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika kwamba "It hurts me to say this but I don't love you anymore." Yani inaniuma kusema hivi lakini ukweli ni kwamba sikupendi tena. We have been through too much hurt and I can't keep going with you. Yani tumepitia maumivu mengi na nashindwa kuendelea na wewe. I'm breaking up with you. I know that one day you will look back and realize that at this moment you lose the best thing that had ever happened to you. Akiwa anamaanisha kwamba ninaachana na wewe na najua kwamba siku moja utakuja utageuka na utagundua kwamba wakati huu ndio wakati ambao umepoteza kitu bora ambacho kimeshawahi kutokea kwenye maisha yako.
Yeah, I am curious. I am curious. I wanna see the world.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba mke wa MWIJAKU bwana ametia mkazo pale pale pamoja na msamaha ambao umetoka kwa Diamond, lakini still yeye hana mpango wa kurudiana na MWIJAKU. Hicho ndo kilichoonekana huko mtandaoni, lakini yeye mwenyewe pia MWIJAKU bwana amekuwa akiposti katika mitandao yake ya kijamii. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana MWIJAKU ameandika hivi kinachoniuma ni mazoea, sababu mtu nimekaa naye zaidi ya miaka 15, leo tunavunja ndoa, tunavunja ndoto yetu kwa kosa moja, kweli inauma mno.
This is the moment I've been
And then MWIJAKU akaja akaandika tena kwamba leo nimegundua kuna marafiki wazuri sana na ni wema mno. Vunja Bei, wewe ni rafiki na ndugu yangu kabisa, asante kwa kunipambania ndugu yangu. Ameandika hivyo MWIJAKU baada ya kuona kwamba Vunja Bei anampambania ndoa yake isivunjike, yeye na mkewe warudiane.
Running forever, I'll be if there.
Akaendelea hapa MWIJAKU akaandika kwamba bwana, kwa wale waliowahi kuachika huwa mnafanyaga nini? Mnafanyaje ili kuweza kurecover? Najikuta na kuwa na mawazo usiku muda wa kulala. Kulala mwenyewe kujua suluhisho ni lipi. Najaribu kujichanganya huku Dubai, lakini wapi. Akaendelea kusema kwamba mwenye ushauri tafadhali ni shaurini.
Sasa watu walishaanza kuhisi kwamba bwana, hizi ni drama, yani hizi ni maigizo, ni mbwembwe tu za hapa na pale, na anafanya hivi MWIJAKU labda kuna ubalozi amepata, kuna dili au kuna tangazo anataka kufanya, kuna product au business anataka kuintroduce kwa wananchi. So hivyo ndivyo ambavyo watu walikuwa wameshaelewa, na of course leo MWIJAKU bwana akaitisha conference Hyatt Regency Posta jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuzungumza na waandishi wa habari. Kwa hiyo watu wakawa wamesha note kwamba bwana hii ni kwa ajili ya ubalozi na sio kweli kwamba eti yeye na mkewe wameachana.
Maybe Wanna scare the fear itself.
Lakini pia kumekuwepo na hii makala ambayo imelizungumzia hili swala. Wameandika kwamba bwana, nimesikitika sana kusikia ndoa ya MWIJAKU na Alice imevunjika. Wawili hawa wamepitia changamoto nyingi sana, kilichowakumba hivi sasa mpaka wakaachana itakuwa ni kitu kizito mno. Alafu akaendelea kusema kwamba bwana, kila mmoja anakumbuka sakata la video za juu ya miaka 18 kati ya MWIJAKU na Menina. Kile kipindi ndicho Alice alitakiwa kumwacha MWIJAKU kwani sababu ya maana ilikuwepo. Yaani inakuwaje mtu anachiti ndani ya ndoa na ushahidi unapatikana tena unatumwa kabisa na taarifa, unatumwa kabisa na taifa, unatazamwa na taifa zima, lakini hali haikuwa hivyo. Alice alimsamehe MWIJAKU na maisha yakaendelea. Mnakumbuka pia sakata la wanachuo wale waliogombana kisa MWIJAKU. Ushahidi ulikuwepo kabisa kwamba MWIJAKU anatembea na wanachuo, lakini Alice alivumilia na ndoa ikaendelea.
We are one, and like you, I wanna see the world.
Ukiachana na mambo ya usaliti ambayo huenda kila mwanaume yuko hivyo, lakini pia MWIJAKU ana kero nyingine ambacho wanaume wengi hawana, mfano uchawa uliopitiliza unaopelekea ajidhalilishe mara kwa mara, lakini Alice amevumilia yote. Je, sasa hivi ni kitu gani ambacho kimetokea mpaka waachane? Hilo ndo swali ambalo lilikuwa linawafanya watu wengi sana wajiulize huko mtandaoni. Lakini akaendelea hapa kusema kwamba bwana, kama kweli ndoa imevunjika, namsihi sana MWIJAKU afanye juu chini, atafute suluhisho, kwani hatokuja tena kupata mwanamke mwenye upendo wa kweli, mvumilivu, msikivu na mwenye akili kama huyo Alice. Alice amemtoa mbali sana MWIJAKU tangu enzi hizo akiwa mshamba kutoka Kazola Mimba. Katika dunia ya sasa ni vigumu sana kupata mwanamke mwenye uwezo angali wewe ni masikini.
Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself.
Akaendelea hapa kusema kwamba MWIJAKU, hela za ukubwani zisikuchanganye. Nyie ndio mmefanya wanawake wenye hela washindwe kudate na wanaume masikini, kwa sababu wanajua kabisa siku mkija mkitoboa mtafanya vituko na kuwakimbia.
We are gonna run the night away. Now we are one, and like you.
Yeah, so it is what it is. Ukiwa kama mdau, nawe pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.